Mmeongea, mmeuliza maswali, mmeeleza changamoto na kero mbalimbali, lakini mmetoa ushauri kwa serikali. Serikali imepokea ushauri, imejibu maswali na imetoa maelezo ya changamoto mbalimbali na kuelezea mipango mizuri ya maendeleo kwa siku za kesho. Tumejifunza kwamba zahanati kumbe inajengwa, tupige makofi sana. Tumejifunza kwamba barabara ya lami kuelekea London inajengwa, tupige makofi sana. Tumejifunza kwamba kero ya umeme na maji kule London inatatuliwa. Tumejifunza kwamba barabara za mitaa zinakwenda kutengenezwa. Tumejifunza kwamba madarasa yanajengwa na kukarabatiwa. Lakini muhimu zaidi, tumejifunza kwamba hapa tulipokaa, ambapo ndio mali ya Chama cha Mapinduzi, panaenda kubomolewa, patajengwa pazuri sana, ili yoyote anayetoka kwenye kona yoyote ya mji huu akitaka nyama nzuri ya mbuzi anakuja sehemu nzuri kabisa, biashara inakwenda na soko litachangamka. Tupige makofi. Lakini Bwana Nixon aliongelea kero ya bodaboda kwamba mikataba ambayo bodaboda wanaingia sio mizuri. Mimi ni washauri bodaboda, tusije kulaumu baada ya kusaini mkataba. Kabla hujapewa mkataba, pata ushauri. Na ofisi ya mbunge wenu ina bahati moja, kwa sababu mbunge wenu ni mwanasheria. Mkija pale ofisini kwa mbunge mtapata ushauri wa kisheria bure. Sasa wewe unasaini mkataba, umeshakubaliana, afu baadaye unalalamika, hatuwezi kukusaidia. Msaada ni kabla ya kusaini mkataba. Bodaboda, tunaelewana?
Ndio mzee.
Tunaelewana?
Ndio mzee.
Msaada ni kabla ya kusaini nini? Sio baada ya kusaini mkataba. Pia imeongelewa hapa kwamba bodaboda haziheshimu zebra. Nasema tunataka polisi awe anasimama pale muda wote.
Ndio.
Mimi nauliza swali, nchi hii ina vivuko vya zebra vingapi
Milioni 60.
kwa nchi nzima? Tunaweza kuwasimamisha polisi kwenye vivuko vyote? Haiwezekani. Hapa suluhu ni kuwapa elimu ndugu zetu wa bodaboda, watii sheria bila shuruti. Nikuombe polisi kata, inspector upo, andaa mpango katika kata yako kutoa elimu kwa bodaboda. Wakusanye bodaboda angalau mara moja kwa mwezi, wape elimu ya usalama barabarani, kwa sababu madhara yake wanaua watu, wanakufa watu wenyewe, na pia wanapata ulemavu na kuitia serikali hasara. Kwa hiyo kila mwezi weka utaratibu huo, na hii waambie wenzako. Lakini pia tutaweka taa kwenye vivuko hivi, ili angalau sasa kama bodaboda wanapita zebra bila kusimama na wanaona kuna taa nyekundu, basi tuwachukulie hatua ili kuokoa maisha ya watu.